Akina mama wajawazito wanaosubiri kujifungua katika jengo la Chikande mjini Dodoma wamelalamikia msongamano katika jengo hilo, hali inayoweza kusababisha mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Msongamano huo umesababishwa na ongezeko la akina mama hao wanaotoka katika maeneo ya vijijini na kwenda kusubiri huduma ya kujifungua katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Mwandishi wetu Shabani Kwaka na taarifa kamili.
Akina mama hao wajawazito ambao wengi wao hutoka maeneo ya vijijini na kufika hapo kwa lengo la kusogea karibu na huduma bora wakati wa kujifungua, wameweka wazi tatizo hilo wakati wakipokea msaada wa vifaa mbalimbali kutoka taasisi ya Hope Foundation na Umoja wa Wasanii mjini Dodoma.
Hali ni mbaya usiku, yani tunalala vibaya, pumzi, kuna watu wanakohoa, afu mnalala wawili wawili au watatu, maambukizi yapo. Tunaomba tu jengo nani tujenge.
Hali hiyo ya msongamano ikawagusa wadau hao, na hapa wanatoa wito wa kufanyika juhudi za haraka ili kutatua tatizo hilo.
Kwa kweli jamani, akina mama ni wana hali ngumu sana, mpaka nimeumia sana. Kwa kweli ni maisha hatarishi sana. Kwa hiyo nimeamua kupaza sauti kwa viongozi, kiongozi, mtu yoyote ambaye anaweza akaguswa na hili jambo. Ni jambo muhimu sana kwa mama ambaye amekaa anasubiria kwamba muda wote kinaweza kikatokea chochote.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo wenzangu washazitanguliza, nyingine kikubwa ni jengo lenyewe haliko vizuri, na kingine mazingira yote kwa ujumla. Maki hata karibu na jengo nje kuna uchafu mwingi sana umetapakaa.
Tumefanya usafi, lakini pia tumekuja kuangalia hali halisi ya mazingira haya. Kikweli tumesikitishwa sana.
Jengo hili lidogo sana, na kweli ukiangalia idadi ya kina mama ni kubwa. Kwa hiyo ni wito kwa jamii. Sisi kama vijana tumekusanyika leo hapa kusisitiza wito katika jamii kwamba tujitolee, tujitahidi, pengine tunaomba Mungu inshallah.
Muuguzi na msimamizi wa wodi hiyo Habiba Ali naye anakiri kuwa hali si shwari katika jengo hilo na kuunga mkono kilio cha akina mama.
Mimi naomba tu kwa kweli watujengee jengo lingine kubwa lenye nafasi ili wamama wetu wasipate shida, walale sehemu pazuri. Kwa kweli humu ndani hewa ni nzito, hata usiku tunapolala night hewa ni nzito, jengo dogo mno.
Jengo hilo la Chikande lina uwezo wa kuhudumia akina mama 15 kwa wakati mmoja, lakini sasa limezidiwa kutokana na kuhudumia akina mama zaidi ya 60, hali ambayo ni mara 4 zaidi ya uwezo wake. Mimi ni Shabani kwa TBC